Jingine. Karibu tena katika pambano jingine hili, Paul Sijaona akikipiga na mpinzani wake Hassan Kagoma. Angalia sasa, raundi ya kwanza imeanza namna hii. Imekuwa ni raundi ya makashkashi, raundi ambayo imekuwa kali kweli kweli. Ngumi za mfululizo zinapigwa hapa.
Ya. Umeona kabisa AKA Diamond ni moja Salanga, AKA Diamond, AKA Diamond tunamuita Diamond ndio kwetu kule Salanga ambako ni bondia ambayo ni bondia mwalimu wetu Manipamba ndo kampandisha.
AKA ndio
Kwa hiyo huyu naye anawakilisha katika Omari aliyotoka Omari, na hiyo anaendelea kuwakilisha kama kawaida.
uzito wa Super Bantam raundi 6.
Ya, Salanga AKA Diamond,
AKA
AKA Diamond tunamuita Diamond ndio kwetu kule Salanga ambako ni bondia ambayo ni bondia ya.
tusubiri tuone nani ni nani. Paul Sijaona na Hassan Kagoma. Zimekuwa ngumi za kasi sana, zinaingia usoni vizuri.
Anahisi anaweza akatuokoa watu wa Salanga leo.
Hizi zinaitwa ngumi mchanganyiko.
Ya.
Ngumi mchanganyiko zinakwenda, alafu wanapiga kwa kupokezana. Imekataa makati. Hizi ni ngumi mchanganyiko, wanapiga kwa kupokezana. Anashambulia huyu, anashambulia mwingine. Tukutane mwisho wa reli Kigoma kule.
Wakawa ndo watabiri hawa.
Pambano limekuwa kali sana, wanashambuliana kwa kupokezana. Wanashambuliana kwa kupokezana.
Naona mmoja kashapata cutting tayari usoni.
Kuna mmoja tayari
Kashapata cutting tayari.
ameshapata cutting tayari na mchuzi unamwagika.
Ya.
Mchuzi unamwagika. Huyu ni Paul Sijaona. Paul Sijaona ameshapata cutting tayari. Zile ngumi mchanganyiko zile zimemletea shida.
Ya kweli.
Ama alikuwa na kichunusi kama kimepasuka.
Hapana, cutting ile pale inaonekana kabisa.
Ndio cutting, pata cutting moja matata sana.
Cutting inapatikana ya.
Alimvizia vizuri sana ngumi ile.
Ndio maana sometimes nipige nikupiga, sometimes unaweza usijue.
Maana ni mchanganyiko unakuwa. Sasa ndio ngumi za mchanganyiko, anaweza akaja akarudi hapa kati nzuri ya chini chini.
Hiyo ikimkuta mtu lazima kalale salama hiyo. Sio mchezo, kwa sababu mchezo huu ni fujo, yaani mnashindana pumzi.
Ndio. Imekwenda. Imekwenda vizuri. Anapiga ngumi kuanzia chini huko. Sasa akishagundua pale ambako amempa cutting pale, anaweza akapeleka ngumi pale pale kwenda kumtonesha kwenye mshono.
Simona huyu mfupi hataji kumpa nafasi kwa sababu unajua huyu mrefu huyu ni mbana hapa hapa.
Anaweza kanizidi kabisa. Ni ngumi za kushambulia kwa zamu. Wanashambuliana kwa zamu sana.
Tulia, pigana ngumi hapo.
Usiseme seme maneno hapa. Wewe inatakiwa uongee na mikono, sio unaongea na mdomo. Imekwenda vizuri sana ile
Huyu mtu mfupi mjanja sana, yani ampi mwenzie nafasi yani. Mjanja sana.
raundi. Angalia ile ngumi ambayo ilimpa cutting.
Ya, yeye ilikuwa ni ngumi kweli, ngumi.
Ilikuwa ngumi ya maana sana.
Na
Mpaka ikamletea shida. Akaanza kuona mchuzi unatoka kwenye jicho. Wamepigana hizi.
hii piga nikupige hii.
Hii raundi wamepigana kweli kweli, ingawa wewe zingatia rasta tu.
Hiyo sasa hivi naona anacheza kwa umakini sana.
Ndio, zinakwenda vizuri sasa hivi.
Oh, oh.
Akakutana nayo. Amekutana nayo ile.
Nasema hii mechi ina KO kali sana hii.
Ndio, itatokea. Wewe rudi, unaenda wapi wewe?
Kateleza, kateleza, hajapiga ngumi, kateleza hiyo.
Haya.
Pambano la ubishi sana pambano hili.
Na limekuwa ni pambano la kasi kweli kweli.
Ah.
Hizi ngumi za mchanganyiko uzuri wake zinafika sehemu husika ni sana.
Ya, bado yuko makini ya.
Bado yuko makini kweli kweli. Na Paul Sijaona naye anasema hata mzee tunakwenda pamoja.
Ya, hapo sijaona ni mrefu lakini angetumia jebu sana hapo. Leo angemsumbua sana. Ya, naona kabisa wale nyumbani wana enjoy vizuri tu. Kwamba Azam inaburudisha. Azam burudani kwa wote.
Burudani kwa wote, na hii ndio maana halisi ya kuifuatilia Azam TV, burudani kwa wote popote pale ulipo.
Ya, naona kabisa la bonge msingi mbio ananiambia bwana bwana hapo watoto kwenye TV wamejazana hapo machimbo. Wanaangalia ngumi sasa, sema hapa baba hapa si hatutoki leo mpaka tumalize.
Wanafuatilia ngumi.
Na siku yote mtu mfupi lazima kidogo uingie ndani utampiga.
Kama hiyo naiona hiyo sasa.
Oh, ya, piga right nzuri imetulia.
Right nzuri kweli kweli.
Na ndicho ambacho Paul Sijaona na imekubali nyingine.
Hiyo nyingine. Na yumba.
Ya, imepiga tena nyingine.
Hiyo sio mchezo. Pambano limekuwa zuri sana. Naona kapiga light, kapiga light tatu.
Paul Sijaona kitu gani kimemkumba sasa.
Kapiga ya kwanza, kapiga ya pili, kapiga tatu ndo mtu kaenda chini. Pambano ni zuri.
Amepiga ya kwanza, amepiga ya pili na amepiga ya tatu katika eneo lile lile.
Na pambano limeisha. Pambano limeisha.
Pambano limekwisha. Paul Sijaona imekuwaje tena? Wakati alianza vizuri yeye mwenyewe akimwacha Hassan Kagoma akifanya kazi kubwa kweli kweli.
Pambano limeisha. Ya, na Hassan Kagoma sema ana nguvu sana.
Oh,
Na nguvu yake kaitumia nzuri.
KO ya mara ya kwanza tumeiona hii
Ya, kutoka tuanze sasa hivi ndio ya kwanza.
kwa mara ya kwanza
Ndani kwamba niwaambia tu jinsi watazamaji kwamba ngumi zinavyoendelea ni ngumi nzuri zaidi kuliko tulikotoka. Kwa hiyo nahisi tunaona KO nyingi sana kwa mbele tunakwenda. Na nilitabiri kwanza pambano haliwezi kuisha.
kabisa kabisa. Hassan Kagoma mwamba huyu amechora mnyama pale, ndege mkubwa kweli kifuani kwake. Anasema nataka mwingine aje, aje mwingine, nimeshamaliza.
Sio mchezo. Sio mchezo.
Nataka mwingine. Angalia, angalia zile light zilizompata vizuri.
Ya.
Ya kwanza hiyo ilikuwa akavumilia mwamba, kapigwa ya pili akavumilia, pigo ya tatu hiyo akasema hey, wacha nilale mie.
Ya. Ya pili kaja ya tatu.
Sitaki shida.
Kwa sababu ana nguvu sana. Na uzuri yani karudia sehemu moja, ngumi zote tatu karudia sehemu moja.
Ndio lile eneo likapata ganzi.
Ya, kwa sababu ya kwanza.